Kwa hiki ambacho amekifanya Niffer, unaweza ukasema kwamba amechanganyikiwa au amepaniki pengine, kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo, kwa sababu ametengeneza video ambayo inamuonyesha akiwa mtaani anatembea na mabango yaliyoandikwa ogopa wanaume, lakini amebeba spika ambayo anaitumia kutangaza kwamba yuko single. Kama haitoshi, ametengeneza mpaka keki ambayo imeandikwa hongera kwa kuachika Niffer. Ameshare hizo video kwenye peji yake ya Instagram, na kwenye video hii ukiangalia mwishoni, hiyo keki anaenda kuilia baharini, na kwenye mazungumzo ambayo anaongea hapa anakuambia amekwenda kutoa mikosi na kuanza mambo mapya. Mapenzi ni kama yamemvuruga. Unaweza ukawa na fedha na kila kitu, lakini mapenzi yakakutoa kabisa kwenye reli. Sasa ameshare hiyo video na kwenye caption ameandika kwamba anasemaje, ukiachwa achika, ukiachwa achika kwa mbwembwe, yani achika mpaka mke mpya akome kukufahamu.
Single wangu kachukuliwa, kaenda wapi? Uko kule Kinondoni, uko single ndio wangu kachukuliwa.
Kwenye haya maisha unaweza ukawa na kila kitu, elimu, pesa, biashara, lakini akatokea mdudu mmoja, mende mmoja, wu, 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 mmoja akakufanya ukaonekana una matatizo, hujielewi, huna akili. Basi bwana, sasa mimi niko hapa kuambia, ukiachwa sherehekea dadangu. Mimi pamoja na Paradise Cake tunakuambiaje? Ukiachwa sherekea. Tangaza kama ulivyotutangazia uchumba, vile vile tangaza ukiwa umeachika. Sasa hivi ukiachika hamna kukaa kizembe. Watu wanasubiri upauke, watu wanasubiri ulie, ujifungie ndani, usifanye biashara, mambo yako yaharibike. Jamani, ukilingishiwa ex wako na wewe unasimama unalingishia maisha yako mapya. Na jinsi ya kuanza maisha mapya ni kwa kula vitu vitamu dada. Unanenepesha tumbo, unanenepesha ziwa, unanenepesha tako, unanenepesha ipsi. Jamani, mwenye hii keki anaitwa Paradise Cake. Cake Paradise. Amenitengenezea keki nzuri kwa ajili ya mwachiko. Jamani, kama mnavyoona nimekula na mimi nimemaliza yote. Na nikasema hii keki naenda kulia baharini, naacha mizimu, mabalaa, kila kitu. Au hebu ngoja. Au nilipewa jina la bibi yangu. Ukute bibi yangu alikuwaga anaachika huko zamani. Ukute nilipewa.
So kwenye hii video kuna comments nyingi sana, zaidi ya 1852. Wengi wanazungumza kile ambacho kimetokea wiki hii, ALIKIBA akionekana na mrembo BABI SHERRY na ikidaiwa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Umeshaona videos na mambo mengine mengi sana ambayo tayari yamesambaa huko social media. So kwa nini Niffer pengine ana behave hivi ama watu wanamconnect naye? Ikumbuke kwamba miezi ama wiki chache nyuma Niffer na ALIKIBA ilidaiwa kwamba wako na mahusiano ya kimapenzi, ingawa wote wawili hakuna hata mmoja alishawahi kukubali kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi. Kila mtu akiulizwa anasema kwamba sisi ni marafiki tu, hakuna kitu kingine ambacho kina tuunganisha zaidi ya urafiki. Lakini ishara zote zilikuwa zinaonyesha kwamba wawili hawa ni wapenzi. Kwa hiyo baada ya BABI SHERRY kuingia kwenye huu ulimwengu wa ALIKIBA, Niffer hapa anaonekana kama ameachika. Though kulikuwa kuna signs nyingi hapo nyuma zikionyesha kwamba ukaribu wake na ALIKIBA haupo tena baada ya kumunfollow, na baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vilitokea hapo vilikuwa vinaongea vyenyewe kwamba hawa wawili ni kama wamepishana hivi, hawako tena pamoja kama ambavyo ilikuwa inaonekana. Lakini sasa baada ya BABI SHERRY kuingia kwenye ulimwengu wa Ali na wiki hii kutrend sana huko social media, Niffer anakuja na video kama hii hapa. Lazima tu utadhani kwamba amepagawa baada ya kuona pengine mahusiano haya ya ALIKIBA na BABI SHERRY ambayo yanadhaniwa kuwa yapo yamepata nafasi kubwa pia huko social media. Au muda mwingine amefanya hivi kwa sababu anataka kuchangamsha genge, lakini akielewa kwamba watu wanafahamu kwamba yeye na ALIKIBA walishawahi kuwa wapenzi. So nimeona Lamata alipita kwenye sehemu ya comments hapa, ameandika msanii wangu Abu Kiba ambaye ni mdogo wa ALIKIBA ameandika walahi bui ni bui. Zabibu dada yake Kiba pia naye amepita hapa ameandika da, ujue Niffer uko na shida. Nana Daozi ameandika hivyo wewe uko sawa. Eliudi mchekeshaji ameandika ila Jeni. Jovio msanii wa Kenya ameandika I love your stupidity I swear. Akaweka pia na emoji ka kusmile hapa. MC Garabia ameweka broken heart. Chiko Kiba ambaye ni ndugu pia wa ALIKIBA ameweka emoji za kucheka. So ndugu za ALIKIBA wamekuja hapa wengi sana kuweka comments zao.
It's funny kiukweli kuona hiki ambacho anakifanya Niffer, anachangamsha genge, lakini kwa saidi nyingine unaweza kufikiria anaumia kutokana na haya ambayo yanaendelea, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.